Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fayaqulu al-haqqu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu al-wafiyyu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna minash shahidin wa lahu minadh dhakirin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni mara nyingine twakutana katika msikiti huu. Lengo na madhumuni ni kusubiri kuitekeleza salatul Jumua ambayo ina daraja lake, ina fadhila zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametubainishia kwa wahai kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika ambayo yatakiwa tuyashukuru ni hii neema ya mvua ambayo imetutembelea leo. Takriban wiki mbili zilizopita watu ilikuwa wakiumia na joto, jua kali, lakini walillahi alhamdu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kivuli cha mvua. Twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aifanye iwe ni mvua ya kheri. Jumaa mbili zilizopita tuliweza kuzungumzia khutba au mazungumzo ambayo lau kila mmoja katika sisi ataamua kuyatia manani, ataamua kuyafanyia kazi, yanaweza yakawa ni msaada mkubwa katika kurekebisha maisha yetu. Na tatizo kubwa kwa wanadamu ni kwamba mawaidha ni mengi sana, hutuba zatolewa nyingi sana, anawin mutafawita, unwani tofauti tofauti za maudhui, unwani tofauti tofauti za khutab, lakini ni wachache wenye kuzitabikisha hutuba kama zile, na ni wachache wenye kuyafanyia kazi maelezo kama yale. Pengine yawezekana yule mzungumzaji mwenyewe akawa Yale aloyasema kayasema tu, lakini la yutabiqu walau wahidan min tilka alkhutba, hakutabikisha na hawezi kutabikisha hata jambo moja katika yale aliyozungumza. Na hii ndio mtihani ambao kwamba tulokuwa nao katika ulimwengu wetu wa sasa. Wazungumzaji walillahi alhamd ni wengi sana, mahodari kweli kweli, lakini yale anayozungumza lau wamweka katika alamu tatbiq, utamkuta naye ni sufurun fi sufuri. Imekuwa maneno leo yatoka mdomoni yenda masikioni, ambapo zamani wale mashekhe wetu, wanazuoni wetu, wachamungu wetu, ilikuwa kwa mujarradi wa kuonekana tu shekhe kasimama, kabla ya kuzungumza, watu wote tayari nyoyo zao ziko tayari kupokea maneno ya shekhe, kwa sababu alivyojiweka yule shekhe, alivyojiweka yule mzungumzaji, yale maweko yake ya kwambia nisikize, utapata faida. Na ndio kaona katika wale ulama walogawanya da'wa wakasema kuna ad-da'wa dhatiya, kuna da'wa ambayo kwamba ni yako wewe kama mzungumzaji. Lakini pia katika aksamu da'wa wakasema kuna ad-da'wa al-madhhariya, kuna da'wa ambayo ni ya madhhar. Madhhar ni vipi? Yani ule muonekano wako iwe watu tayari waedhekana wewe kabla hujazungumza, watu waathirika na wewe kabla hujatoa neno. Sasa ikiwa kwa muonekano tu waathiri watu, kef ikiwa utatoa neno, kef ikiwa utazungumza, utakuta kwamba taathiri ni kubwa sana kuliko namna inavyotarajiwa. Lakini zama zetu hizi khutba kama tulivyosema ni nyingi sana. Mashallah, kila mmoja akiinukia atakakuwa ni mzungumzaji kuliko kuwa ni mwanachuoni. Lakini mbona natija hazipatikani? Ni moja katika sababu mbili. Ima sababu ya kwanza, yule mzungumzaji hakujiweka katika maweko ya wanaotakiwa kusimama mbele na kuzungumza kwa Waislamu. Maana ya kujiweka ni kwamba kwanza yeye mzungumzaji awe ni mukhlis, awe afanya jambo lile ikhlasan lillah, kwa kutaka thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ulama wanavyotuambia, al-ikhlasu hiya tariqu au sabilul khalasi, kuwa na ikhlas ndiyo sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kukutakasa. Mafuhumu mukhalafa maana yake ikiwa huna ikhlasi huwezi kutakaswa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sababu ya mazungumzo au na khutba za zama hizi tulizokuwa nazo kukosa taathiri, yawezekana kwamba wale wazungumzaji wenyewe hawakujiweka kwa maweko ambayo kwamba yafaa kusimama mbele ya Waislamu na kuzungumza. Na hili tukiliangalia twaweza kulipatia utatufu na twaweza kulipatia uhakika kwamba ndio jambo ambalo kwamba tulokuwa nalo, kama namna tutakavyoendelea kupiga mifano. Lakini pia yawezekana, sababu ya pili, yawezekana kwamba wale wanaozungumziwa hawamkubali yule anayezungumza au hawakubali kile anachozungumza, ikawa azungumza tu muda ufike wa swala tuswali tuondoke zetu. Hizi sababu mbili nina imani kwamba kama ziko sababu nyingine, lakini hizi zaweza kuwa ni za mwanzo mwanzo katika hizo sababu. Ima wale wazungumzaji hawastahiki kuwa ni wazungumzaji, au wale wanaozungumziwa wachagua katika yale wanaotaka kuzungumziwa, au wale wanaozungumza. Na hili kwa Makuraishi lilipatikana.
Wao hawakumkataa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ukisoma tarikhi kwa umakini, ukisoma tarikhi kwa utulivu, utafahamu kwamba Makuraishi hawakumkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikataa kwa nini Mtume atoke katika Makuraishi. Tena Makuraishi wenyewe ni Banu Hashim. Alikuja kuulizwa Abu Lahabi. Abu Lahabi alikuja kuulizwa, au Abu Jahali, mmoja katika watu wawili, Abu Lahabi hasa akaambiwa na mmoja katika alowauliza, akaambia kwa hisani ya tuko mimi na wewe hapa, hakuna watatu wetu, na kuomba unijibu haya maswali yangu nitakayokuuliza kwa ufasaha na usinidanganye, tuko mimi na wewe. Akamwambia marhaba. Akaambia huyu Muhammad haya maneno anayoyasema ni ukweli au ni uongo? Abu Jahali akasema maneno anayosema Muhammad ni ukweli kabisa, sio uongo. Huna wasiwasi na maneno yake? Akamwambia wallahi billahi tallahi, maneno asemayo Muhammad, haya maneno yote ni ukweli, na Muhammad kweli ni mtume wa Mungu. Abu Jahali huyo amkubali nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaulizwa, sasa ikiwa ni kweli Muhammad asemayo na ikiwa kweli Muhammad ni mtume wa Mungu, mbona twampinga? Akaambia sababu ya kumpinga ni hii inayofuata. Banu Hashim wao walikuwa wakifanya kazi nzuri nzuri, wakifanya amali nzuri nzuri, na moja katika amali waliokuwa wakisimama nayo ni kuwanywesha maji wale mahujaji siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja, ndio ikaitwa yaumu tarwiya. Wanakuwa na kazi ya kuwanywesha maji wale mahujaji. Hawa hawa Banu Hashim wameivisha nguo ile Al-Kaaba. Hawa hawa Banu Hashim wamefanya mambo kadha wa kadha yalokuwa ya kheri, na sote Makuraishi tukakubali kushindwa na Banu Hashim, kwamba wenzetu wamechukua kikombe katika mambo ya kheri. Sasa sababu ni hii ya kumpinga Muhammad. Jambo la kheri ambalo kwamba ni kubwa zaidi ilikuwa twalitarajia ni jambo la utume, na sote twajua kwamba kutakuja mtume ambaye ni mtume wa mwisho. Sasa huyu mtume wa mwisho ambaye ndiye kheri kubwa ambayo ilikuwa twaitarajia, naye pia akatokea kwa Banu Hashim. Sasa ikiwa katika kuonyesha watu yaumu tarwiya wametushinda, ikiwa kuvisha Al-Kaaba nguo wametushinda, katika mambo ya kheri yote Banu Hashim wametushinda, hata hili nalo watushinde, sisi tutabaki na nini? Hiyo ndo sababu kubwa ya kumkataa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio ukaona mmoja katika wao alisema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Jamanini, hii Qur'ani sisi hatuikatai, lakini kwa nini iteremshwe kwa Muhammad? Kwa nini isiteremshwe kwa fulani au isiteremshwe kwa Alani? Kwa nini iteremshwe kwa Muhammad? Ina maana tatizo kubwa ni kuteremsha Qur'ani kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa tuchukua kwamba saa nyingine yawezekana watu wasinufaike na maneno au wasinufaike na kitu, sio kwa sababu yale maneno hayana faida, ni kwa sababu yale maneno kwa nini yamezungumzwa na fulani. Ndio tukasema sababu kubwa ambazo ulimwengu wa sasa umekumbwa na mtihani huo ni watu hutuba nyingi, lakini faida hakuna. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lafatahna alaihim barakatin minas sama. Lau watu watafanya wale wanayowezewa, tungeliwafungulia barakati minas sama. Wengine wasema barakati ni mvua, tungeliwamiminia mvua kutoka mbinguni. Lau watafanya kila wanaloambiwa na kila wanaloezewa, tutawafungulia neema kutoka wapi?
Kutoka mbinguni. Ina maana mafuhumu mukhalafa, ikiwa tunaona dhiki ya maisha ni kwa sababu hatufanyi yale tunayoelewa. Kwa hivyo katika jumaa mbili zilizopita tulizungumzia masala ambayo yatakiwa kila mmoja wetu ayatie akilini, kwa sababu ni masala ya kurekebisha mujtamai wetu, ni masala ya kurekebisha maisha yetu. Tulizungumzia husnu dhanni bin nasi, tukaja tukazungumzia a'daul insan, maadui wa mwanadamu. Huyu mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, na baada ya kuumbwa baba yetu Adam alitiwa peponi. Ni ishara ya kwamba sehemu asli kwa mwanadamu ni peponi, kwa sababu baada ya kuumba baba yetu Adam aliingizwa wapi? Aliingizwa peponi. Kwa nini asipelekwe motoni? So Mwenyezi Mungu hataki twende motoni, Mwenyezi Mungu anataka twende wapi? Twende peponi. Lakini faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, shetani akafanya yale aliyofanya mpaka ikafika sehemu baba yetu Adam akateremshwa katika ardhi. Lakini hapa kuna kitu ulama wanataja, tusimlaumu Nabii Allah Adam. Sasa ilikuwaje akala lile tunda bwana, ingekuwa sisi tuko peponi sisi. Tusilaumu hivyo. Ukiwa utalaumu namna hiyo utaonekana kwamba elimu yako bado haijakomaa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, fil ardi, katika ardhi. Kwa hiyo khalifa yule ilikuwa sio wa peponi, ilikuwa ni wa ardhini. Sasa kwa nini alipelekwa peponi? Li hikmatin ya'lamuha Allah, kwa hikma aijuayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi na wewe kuijua. Alipelekwa peponi, lakini ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sote tuelekee peponi. Lakini kizuizi cha sisi kwenda peponi ni nini? Ni huyu shetani huyu. Na ndio tulizungumzia katika jumaa iliyopita. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, adui mkubwa sana. Kisha angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim, Mwenyezi Mungu akafika sehemu akawa alalamika baada ya kutufahamisha kwamba shetani ni adui, na ni kweli ni adui, lakini bado watu hawajamuacha shetani. Jamban bijambi maa shetani, tuko pamoja na shetani kila hatua tunayopiga, shetani yuko karibu yetu na ndio kiongozi wetu. Ikafika sehemu Mola Subhanahu wa Ta'ala akalalamika, akasema, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidhalimina badala. Jamanini, baada ya kuwafahamisha vitimbi vya shetani na uadui alokuwa nao kwenu nyinyi, bado mwamfanya kuwa ni wali, bado mwamfanya kuwa ni rafiki yenu, kisha na kuniacha mimi ambaye kwamba nilowafahamisha uadui wa shetani. Mwenyezi Mungu asema bi'sa lidhalimina badala. Hiko ni badali iliyokuwa mbaya sana kwa wanaofanya wenye udhalimu. Sasa hili ni lalamiko, Mola Subhanahu wa Ta'ala alalamika kwamba kwa nini twamfanya shetani kuwa ni rafiki yetu? Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidhalimina badala. Huko ni kubadilisha kuliko kuwa kubaya sana. Mimi nimewafahamisha uadui wa shetani, halafu leo yule ambaye ni mbaya mkamfanya mzuri, mimi ambaye ni mzuri mkanifanya mbaya. Bi'sa lidhalimina badala. Haya ni katika mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha kuhusu shetani. Lakini katika aliyotufahamisha katika khitat, plani ambayo kwamba shetani aitumia kumghuri mwanadamu, na tulikuja kuizungumzia Jumaa iliyopita kwamba moja katika plani ambayo anayo shetani ni plani ya tazyin, kupambia. Yani jambo ni baya, Shetani atakushawishi, shetani atakupambia, shetani atakueleza lile jambo mpaka ulione ni zuri hata kama ni baya. Hii ni moja katika plani ambayo alokuwa nayo shetani. Lakini pamoja na haya yote, Waislamu au binadamu bado hatujaona uadui wa shetani uko wapi. Na dalili ya kwamba bado hatujaona uadui wa shetani ni pale tunapompiga makamama shetani kwa kila jambo. Leo hutuba yangu itakuwa unwani yake nguvu ya Waislamu ni kuwa pamoja. Nguvu ya Waislamu kuwa pamoja. Katika plani ambayo kwamba alokuwa nayo shetani na kafaulu kweli kweli katika plani hii, ni plani ya kufarikisha umma, ni plani ya kugombanisha umma, ni plani ya kutetesha umma. Tena tukisema umma, viongozi wakubwa katika walotawaliwa ni shetani, viongozi wakubwa katika waloghuriwa ni shetani, ni wale ambayo kwamba tayari washaingia katika sufufu duat, ni mashekhe. Mashekhe jazahumullahu khairal jazaa, wao wanaweza kuwa ni katika watu wa mwanzo ambao waloguswa ni wimbi la shetani. Pengine neno hili laweza kutatiza wengi na laweza kusababisha pengine mvurunduko wa maneno, lakini twazungumza waki namna ulivyo, na tutagusia moja katika plani alizokuwa nazo shetani, halafu tuangalie katika ulimwengu wetu kutoka mashehe mpaka sisi maamuma. Tuangalie plani hii ya shetani imetugusa haijatugusa, imetukwaza haijatukwaza, imetukumba haijatukumba. Nguvu ya Waislamu ni kuwa pamoja. Na ndio kaona leo Uislamu hauna nguvu popote uendapo, sio Kenya, sio Tanzania, sio Uganda, sio Yaman, sio Saudia ambao ndo kitovu cha Uislamu. Sehemu zote ambazo kwamba nimetaja na nyingine ambazo kwamba hatujataja, Waislamu hawana nguvu. Yani tumekuwa kama ile taabiri ya Qur'an, dhuribat alaihim dhilla aina ma thuqifu. Sehemu yoyote Waislamu wanapokuwa, basi anakuwa ni mnyonge kama ndege alosumuliwa mabawa na akanyeshewa na mvua. Wakati ukisoma historia ya Uislamu, Waislamu walikuwa ni watu wana nguvu sana. Waislamu walikuwa ni watu wana power. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu masahaba katika Al-Qur'ani Al-Karim, la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim, nyinyi masahaba muna utisho zaidi katika nyoyo za makafiri kuliko hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Yani masahaba walikuwa wanatisha kwa makafiri kuliko makafiri wanavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo Waislamu tuko wapi? Leo Waislamu tuko na hali gani? Kipi kilichotufikisha mpaka kufika sehemu tukakosa haki zetu za kibinadamu? Kipi kilichotupelekea mpaka tukakosa haki zetu za sauti, kuinua sauti kama Waislamu? Leo utakuta baadhi ya sehemu katika serikali bangi ni haramu. Bangi ni haramu, pombe ni haramu, na serikali ikishatoa neno imetoa na ni lazima litekelezwe. Lakini je, sisi kama Waislamu hatujui kwamba liwati ni haramu? Hatujui kwamba zinaa ni haramu? Ni shekhe nani ambaye alitoa sauti kukemea suala kama hili na akasikizwa? Kwa nini tumekosa sauti? Kwa nini tumekosa nguvu? Haya yote ni mambo ya takadirasa, Ni mambo haya yataka kusomwa, yataka kufuatiliwa. Nini sababu kubwa ambayo iliyopelekea mpaka Waislamu kuwa wanyonge? Hakuna sababu nyingine ila ni shetani peke yake. Anisikize, shetani anakuwaje ni sababu ya kuwakosesha Waislamu nguvu zao? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim wa ghairuhu, Mtume asema inna shaitana qad aisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum. Plani ya kwanza ichukue hiyo ambayo ndio hutuba yetu ya leo. Inna shaitana, hakika ya shaitani, qad aisa, amekata tamaa shetani, an ya'budahu al-musallun, wa muabudu wale wenye kuswali. Leo katika zama zetu hizi hakuna ambaye kwamba anamwabudu shetani, hakuna yoyote ambaye kwamba atasujudu kwa ajili ya shetani, la, hakuna mtu huyo. Wote Waislamu, waumini, sote twasema lillahi taala, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ndio tumwabudu. Na hapa twawakanusha wale wanaosema, na hii ni moja katika plani za shetani na tutaielezea yote, wale wanaokufurisha Waislamu kwa kusema kuna watu waenda kuabudu makaburi. Hii ni moja katika plani ya shetani, na ndio maana nikasema wale maduati, wale mashehe, wale wenye kuedhea, wao ndio wa mwanzo kuguswa na wimbi la shetani. Hakuna mtu anaabudu kaburi, hakuna mtu anaomba maiti, hakuna mtu anayefanya yote hayo. Lakini kwa nini yafika sehemu kumhukumu Muislamu mwenzako kwa masala kama haya? Sikiza hadithi mbele hapo itasemaje. Kwa hivyo shetani amekata tamaa, hana watu wa kumwabudu, wala hawezi kupata grupu la kumwabudu. Mtume asemaje? Fi jaziratil arab, katika visiwa vya Uarabuni huko. Na hadithi nyingine ambayo imekuja katika Sunanu Tirmidhi kama hii hii, Mtume asema inna shaitana qad yaisa. Tofauti ni mbili tu katika hadithi mbili hizi ukiziangalia. Tofauti katika Sahihu Muslim, inna shaitana qad aisa. Katika Sunanu Tirmidhi qad yaisa, kule ni aisa, huku ni yaisa. Tofauti ni hiyo. Kisha na sehemu ya pili ambayo tutaitaja katika Sunanu Tirmidhi, Mtume asema inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusallun walakin fi taharishi bainahum. Kule katika Sahihu Muslim kuna an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arabi, huku katika Sunanu Tirmidhi hakuna jaziratul arab. Hapa wanazuoni wakaangalia wakasema, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama atahadharisha umma wake kuhusu shetani, katika hadithi ile ambayo kwamba katika Sahihu Muslim Mtume asema an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, katika visiwa vya Uarabuni. Ina maana asokuwa Uarabuni aweza kumwabudu shetani, ndio mafuhumu yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaleta hadithi nyingine ambayo itawakusanya walokuwa Uarabuni na ambao hawako Uarabuni. Akasema inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusallun, hakuna fi jazirati al-arab. Shetani amekata tamaa na kuabudiwa na wale wanaoswali. Shetani hatarajii kuabudiwa, hatarajii kusujudiwa. Je, ni jambo gani ambalo kwamba alitaraji shetani ya Rasulullah? Mtume akasema walakin fi taharishi bainahum, lakini shetani ana tamaa kubwa kuwagombanisha Waislamu kwa Waislamu. Ataharish bainahum, kuwagombanisha Waislamu kwa Waislamu. Huyu ukaona hasemi na yule, yule ukaona hateti na yule, shekhe huyu ajiona yeye madhehebu yake ndiyo yalokuwa sahihi, mwingine yuko katika batil.
Shekhe fulani ajiona mtazamo wake ndiyo mtazamo wa sawa, mwingine yuko katika dhalala, bid'atun dhalala. Haya yote ni plani katika plani za shetani. Haya yote ni khita katika khita za shetani kuja kugombanisha watu, ili wakishagombana kutakosekana nguvu kwa Waislamu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Mwenyezi Mungu asema musigombane, kwa sababu kugombana siku zote kunaleta kufeli. Kugombana siku zote kunaleta kukosa nguvu katika mujtama. Na leo tuangalie Waislamu leo tumefika katika hali gani? Leo hufungui chaneli yoyote ila utaona shekhe fulani amtukana shekhe fulani, shekhe fulani amradi shekhe fulani. Yani ile hali tulofika, wale wasokuwa Waislamu afikiria kuingia katika dini, ambapo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika zama zao watu ilikuwa waingia katika dini makundi kwa makundi. Lakini leo yawezekana pengine watu ikawa ni sababu ya kutoka katika dini. Walakin fi taharishi bainahum, kuwagombanisha Waislamu kwa Waislamu. Leo tuangalie sisi Waislamu, lau amkuta Muislamu mwenzako apigwe pale sokoni, lau amkuta Muislamu mwenzako adhulumiwa, ana jambo limemfika, wallahi wa billahi tallah, huwezi kumsaidia mpaka kwanza uangalie huyu ni mtu wa bid'a ama ni mtu wa sunna. Yani ile nembo ya Uislamu, kile chuo cha Uislamu, ile nyumba ya Uislamu ambayo ndio iliyotukusanya sote, huitaki, wataka kuangalia dhehebu lako kwanza. Huyu ambaye nataka kumsimamia ni katika mimi ama ni katika wale? Maana yake ni kwamba ikiwa ni katika wale, wewe wawezekana ikawa ni sababu ya kuzidi kumtia kwenye moto. Pelekeni yule, hana adabu kabisa yule. Tena amfanya nini? Ameiba. Sio hapa tu, na juzi pia kuna sehemu amefukuzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayuko katika dhehebu lako, hayuko katika mtazamo wako. Ati kwa kuwa mmetofautiana kimtazamo. Tena angalia, waliyadhu billah, hakuna karni ambayo imepita ila ndani yake kulipatikanwa ikhtilafu. Hakuna, tangu masahaba mpaka maimamu wakubwa mpaka leo na mpaka kiyama, ikhtilafu zitakuwako. Lakini tutofautishe, kuna ikhtilaf na kuna tafriqa. Hivi ni vitu viwili tofauti jamani Waislamu, na kila mmoja atengeneze kwake. Mimi nazungumza Gongoni kwa kuwa niko Gongoni. Kuna ikhtilaf na kuna tafriqa katika sheria. Tafriqi ndio haitakiwi, lakini ikhtilafu iko. Ikhtilafu, bali kuna athari imekuja, ikhtilafu ummati rahma. Mtume asema kutofautiana kwa umma wangu ni rahma, lakini tafriki hakuna. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikaneni katika kamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jami'an, nyote, wala tafarraqu, wala musitofautianwe. Tafarraqu, musitofautianwe, ni haram. Lakini ikhtilafu iko, ikhtilafu iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Wala yazaluna mukhtalifin, hawa hawatoacha kukhtalifiana. Sasa nini tofauti baina ya tafriqi na ikhtilafu? Wanawazuoni wa lugha wasema tafriqi ni kule kugombana kwa vita ambako hakutarajiwi kushikana hata siku moja. Hiyo ndo tafriqi. Sasa hii ndo haramu, kugombanisha Waislamu kwa Waislamu, na hii ndo plani ya shetani, walakin bitaharishi bainahum. Lakini ikhtilafu iko, masahaba walitofautianwa, lakini ni ikhtilafu. Maimamu wakubwa walitofautianwa, lakini ni ikhtilafu.
Mpaka tutafika katika akhiru zaman wa akhiru yaumil qiyama, sote tutakuwa katika ikhtilafu. Ikhtilafu iko, lakini adab ndiyo inayotakiwa. Angalia masahaba wametofautianwa, na Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisema, ma yasurruni law anna ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lam yakhtalifu, asema lisingenifurahisha, nisingefurahika lau masahaba wasingelitofautianwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau masahaba wasingelitofautianwa ingelikuwa hakuna ruhusa ya kutofautiana. Lakini ni kwamba masahaba walitofautiana. Warudi katika vitabu tu utaona khilafu za masahaba, bali si masahaba, mitumi walitofautiana, maimamu wakubwa wametofautianwa. Uthaymini, Ibn Bazi, Ibn Al-Albani, wote ni maimamu wakubwa wa Saudia na wametofautianwa. Wewe angalia katika kadhia hii ya kuleta dua baada ya swala. Wallahi kuna watu jamanini, tusomeni. Hakuna kitu cha kuondosha mizozo kama kusoma, lakini kusoma bila ya taasub, bila ya kwamba mimi nasoma lakini nataka langu lazima liwe. Tusome kwa lengo la kuelewa na lengo la kufuata haki iko wapi. Angalia hapa baada ya swala, saa nyingine unaweza ukakuta kwa zile adhkari za baada ya swala, mtu mwingine akainuka huyo enda zake. Kwa nini? Kwa sababu amemsoma shekhe mmoja tu katika mashehe, au amemsikia shekhe mmoja tu katika mashehe asema ni bid'a, basi na yeye kwake ni bid'a, hakuna zuri kwake. Lakini mimi nakutajia Ibn Bazi ni katika maimamu wakubwa wategemewa katika Al-Mamlaka Al-Arabia Saudia, na alikuwa ni mufti wa Saudia zama zake. Alifariki, lakini alikuwa ni mufti wa Saudia. Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen naye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa mtegemewa katika Saudia. Hawa wote wasema sunna ni kuinua sauti baada ya swala. Hawa wote wawili, alokataa katika hawa wawili ni Albani peke yake ndio alokataa. Sasa hapa tusigombane wala tusitukanane. Ikiwa wewe umetosheka na Albani ukamfahamu kwamba Albani hataki dua baada ya swala, na mimi nimetosheka na Ibn Bazi na Uthaymini, basi mimi ni kuheshimu kwa sababu Albani ni mwanachuoni, na wewe ni heshimu kwa sababu na hawa ni wanawazuoni. Lakini shetani anasemaje? Shetani atakufahamisha wewe, atakupambia wewe kwamba wewe ndio ulikuwa kwenye haki bana, yule yuko katika dhalala, yule bid'a, hana adabu, mshenzi, mzushi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mtume hakuleta dua bana. Atakupambia mpaka utaona kwamba pale ulipo wewe ndio ulikuwa kwenye sawa, kisha ukaniona mimi niko katika upotevu. Baada ya hapo akufundisha na matusi tena. Sasa angalia hawa wanazuoni watatu wa Saudia. Tafuta katika mitandao kitabu chaitwa Al-Ijazu fi makhtalafa alayhi al-Alban wa Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz. Soma kitabu hicho utaona masala haya maimamu watatu walivyotofautianwa. Lakini katika hawa watatu wote hakuna alomtukana mwenzake, hakuna alomshambulia mwenzake, hakuna alomkufurisha mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu waelewa kwamba ikhtilafu iko, tafriki ndio hakuna. Ile plani ambayo shetani ambayo ameipanga hawa imewakosa. Kwa nini? Kwa sababu walisoma. Wajua leo sababu kubwa ni kwamba hatusomi. Na hatusomi, na tukisoma twasoma kwa taasub, twasoma kwa kuangalia madhehebu yangu yasemaje. Maadamu shekhe wangu amesema hivi ni hivi tu, sitaki shekhe mwingine. Sasa mimi nakutuma katika kitabu hiki, kisha nakutuma katika sherehe ya Umdatul Ahkam ambayo ni kitabu cha Ibn Baz, alikiita Mauridul Afham bisharhi Umdatil Ahkam. Nenda katika kitabu hiki Utaona Ibn Baz amekubali kuinua sauti baada ya swala. Sasa wapinga nini sasa? Sawa, wewe shekhe wako ni Albani umemtosheka, sawa. Na mimi shekhe wangu ni Ibn Baz nimemtosheka, niheshimu na mimi nikuheshimu, maisha yatakaa vizuri sana. Lakini sababu kubwa iliyopatikana leo ni kwamba watu wanaishi kwa chuki, watu wanaishi kwa husda, watu wanaishi kwa mipango, plani hizi za shetani. Walakin bitaharishi bainahum. Wewe angalia leo kama tulivyosema katika vyombo. Leo ni nani alokuambia mtu ukitofautianwa naye kitu kidogo tu mkufurishe? Bali wanawazuoni wakubwa wasema takfirul muayyan la yajuz hata yaquma dalil, kumkufurisha mtu maalumu haifai katika sheria. Kusema kwamba fulani ni kafiri kisheria haifai mpaka isimame dalili ya kuonyesha kwamba kweli yule ni kafiri. Leo ikija katika kadhia samia Allahu liman hamida, mwingine ainyorosha mikono yake chini, mwingine arudisha kama alivyokuwa amefunga kwenye swala. Ikiwa mimi naipeleka chini na wewe wairudisha hapa, tayari vita vishapatikana. Kwa nini wewe warudisha mikono tumboni? Kwa nini mimi naipeleka chini? Shekhe, haya yote yako katika vitabu. Rudi katika vitabu ukasome, na usisome shekhe mmoja. Tatizo letu, ikiwa wampenda Ibn Baz utamsoma huyo, hutaki mwingine. Ikiwa wampenda Albani ni huyo huyo, hutaki shekhe mwingine. Hili ndio tatizo. Huu ndio mushkili ambao kwamba tuko nao. Angalia kama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen asema tusigombane. Angalia kwa mfano katika swala, katika adhana hii. Katika adhana sisi twajua Shafi'i ni katika adhana na witri ni katika swala, katika iqama. Adhana na iqama, Shafi'i, maana ya Shafi'i ni kwamba ni namba inayogawanyika. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio Shafi'i katika nini? Katika adhana. Lakini ukija katika iqama unafanya witri, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hii ndio ambayo kwamba iko katika iqama. Lakini Uthaymeen asema saa nyingine wakuta watu watukanana, watu washambuliana, watu wakufurishana. Kwa nini? Kwa sababu huyu amemsikia anakimu kama anavyoadhini, amemsikia akimu kama anavyoadhini. Huyo bid'a hiyo, mushriki, kafiri, anapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthaymeen akwambia kalama yote mawili yamethubutu kwa Mtume. Ile adhana alofundishwa Bilali ilikuwa ni adhana ya Shafi'i. Bilali akafundishwa kukimu, huku tunakukimu sasa. Kisha kuna mwingine katika wenye kuadhini waliokuwa wakimwadhinia Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Abu Mahadhura. Abu Mahadhur alifundishwa iqama kama adhana. Abu Mahadhur alifundishwa iqama na Mtume sallallahu alaihi wasallama, aqimu kama anavyoadhini. Vile vile katika adhana utakimu vile vile katika ikama. Sasa hebu niambie, hukusoma, ukimsikia mtu ayafanya haya, mwisho nini? Mushriki, kafiri yule. Lakini haya yote hatuchezi mbali, hatwendi mbali, ni shetani. Walakin bitaharishi bainahum. Wewe angalia ulimwengu wa sasa, mashekhe wao wenyewe kwa wenyewe hugombana, mashekhe wao wenyewe kwa wenyewe hugombana, huteta. Wewe ingia katika mitandao utaona, ingia katika mitandao, yani mtu aweza kuweka darasa maalumu, sio kwa ajili ya kunufaisha watu, wala sio kwa ajili ya kukemea watu, ni kwa ajili ya kuwatukana kina fulani. Shetani kakutawala na wewe hujui kwamba shetani kafanyeje, kakutawala. Utamsikia mwingine akwambia wale hafai hata kuoana wale. Hawafai hata kuozeshana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmekhtalifiana tu, mtazamo wako ni tofauti na mtazamo wake, ndio hamfai hata kuozeshana. Angalia saa nyingine maimamu wakubwa, Abu Hanifa, katika wanafunzi wake wakubwa kuna mmoja aitwa Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani. Hawa ndio wanafunzi wakubwa katika wanafunzi wa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa. Hawa ndio wanafunzi wake wakubwa na ndio walioinusuru madhehebu ya al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa.
Na hata Alimamu Shafi'i alipokwenda Iraqi alisoma kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani ambao madhehebu ya Abu Hanifa. Asikiza, hawa wawili ni wanafunzi wa Abu Hanifa, lakini kuna masala tungu mzima wametofautiana, wameenda kinyume na mwalimu wao. Lakini hata siku moja hawakusema mwalimu wetu hapa alikuwa katika dhalala, mwalimu wetu hapa alikuwa katika upotevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafahamu kwamba ikhtilafu iko, lakini tafriki ndio ambayo haitakiwi katika sheria. Mwenyezi Mungu atuambia wa'tasimu, shikaneni bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala musitofautianwe. Kutofautianwa kwa kutukanana, kutofautianwa kwa kushirikishana. Hata ukimwona mtu afanya jambo la shirki usimhukumie. Jamanini, hatusomi. Yule sahaba alokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara ya kwanza ameletwa amelewa, akapigwa mbati. Mara ya pili ameletwa amelewa, amekunywa pombe, akapigwa mbati. Mara ya tatu akaletwa amelewa, akapigwa mbati. Akatokea mmoja katika masahaba wenye ghera na dini akasema, la'natullahi alayhi ma kana akthara ma yuta bihi, Mungu amlani huyu jamaa, mbona kila siku analetwa amekunywa pombe, Mungu amlani. Sikiza jawabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia la tal'anu, musimlani huyu jamaa, fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, mimi sijui ila huyu ampenda Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamanini, mtu anywa pombe lakini bado athibitishiwa kumpenda Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonyesha kwamba hata ukimwona mtu yuko kwenye maasi usimhukumie vibaya, mnasihi, mwedhee, mkurubishe, mtoe katika yale maasi yake, lakini isifike sehemu ukawa mbali na yeye kwa sababu ya kumtupia kwamba ni mushrikina au kumtupia ni asi. Huwezi kujua kwamba katika moyo wake kuna nini, na huyu sahaba ndio ushahidi mkubwa. Lakini leo tuone Waislamu namna tulivyo. Kama nilivyosema kwamba mtihani mkubwa ni kwa wale ambao kwamba tayari wako katika sufufi duat, wao ndio mashehe wa kukemea, lakini wao ndio wa kwanza kugombanisha umma, kwa sababu hakuna mtihani mkubwa kwa mashehe kugombana. Wanaotatizika ni wale ambao kwamba ni maamuma, hawajui wende wapi. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, Mwenyezi Mungu asema musiwe ni kama wale ambao kwamba tafarraqu, wametofautiana kwa kugombana, kwa vita na nini, kisha wakhtalafu. Msiwe ni kama hao. Umma leo umefika katika hali mbaya sana. Wallahi, umma wasikitisha. Waislamu leo hatuna sauti, Waislamu leo hatuna mwelekeo, lakini sababu kubwa ni kugombana sisi kwa sisi. Kila mmoja atetea madhehebu yake, kila mmoja atetea mtizamo wake, na kila mmoja asimama na shekhe wake, hata akaona haki kwa mwingine. Alimamu Shafi'i alikuwa akisema ra'yi sawabun wa yahtamilu al-khata wa ra'yu ghairi khata'un wa yahtamilu sawab. Angalia insafu za maimamu hao. Maoni yangu mimi najiona ni sawa, lakini naweza nikakosa, na maoni ya mwingine yaweza kuwa ni makosa kwangu, lakini akawa ni sawa, ikawa yeye ndio mwenye haki, mimi sina haki. Lau watu wataishi kwa vipimo hivi, lau watu wataishi kwa mtazamo huu, hakuna mtu ataweka kipindi kwa kumtukana mwenzake, wala hakuna mtu ataweka kipindi kwa kumshambulia mwenzake, wala hakuna mtu ataweka hutuba kwa sababu ya kumradi fulani. Umma una matatizo mengi, umma una mitihani mingi, lakini leo mitihani imeachwa, kila mmoja akiinuka humradi shekhe fulani, kila mmoja akiinuka humtukana shekhe fulani, kila mmoja akiinuka humshambulia shekhe fulani. Juzi juzi twaona mmoja katika mashekhe wategemewa. Juzi juzi twaona katika mitandao mmoja katika mashekhe wategemewa amechukua klipu ya Habibu Umar, amechukua video ya Habibu Umar, amuitaje mushrik, mshirikina huyu. Lakini haya yote wafahamu nini? Bado ni ile ile kadhia ya shetani, kwa sababu ajua kwamba huyu mtu ana watu wampenda, kwa sababu yeye katukana Kiswahili, Habibu Umar hajui Kiswahili maskini, lakini afahamu kwamba wale wanaompenda ndio watakaokasirika, Wale wanaompenda ndio watakaoinua midomo, na hapo ndio shetani hufurahikia. Sasa huona tayari kesha ukibua moto wawaka. Walakin bitaharishi bainahum, kugombana sisi kwa sisi, kutetana sisi kwa sisi, kushambuliana sisi kwa sisi. Na huu ni ugonjwa ambao kwamba ulioingia, na insha Allahu taala hutuba itakayofuatia kama nitakuja kuzungumza bado nitaendeleza mifano ambayo kwamba tuko nayo iliyokuwa hai, kuonyesha kwamba shetani alifaulu sana kutuchezea sisi kama Waislamu. Kwa haya mengi au machache, tuomba msamaha kwa kurefusha kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.